Ndugu zangu, tunaondoka hapa tukikubaliana kwamba barabara hii ndani ya mwezi wa 6 itakuwa imefanya nini?
Imeisha.
We have agreed that by the end of June this work will be completed.
Yes. That is sure.
Are you assuring me that?
Very sure. Yes.
Good. Na tumekubaliana Jumatatu ya tarehe 25 mkataba pale chini unafanya nini? Waheshimiwa madiwani mko hapa tena naibu meya. Tena naibu meya yuko hapa. Kwa hiyo tarehe 25 mhakikishe mkurugenzi amesaini ule mkataba. Kwa hiyo wanao saini mkurugenzi na mstahiki meya. Kwa hiyo tumekubaliana tarehe 25. Brother nani Msigwa, mpe namba yangu mwamba. Ndio. Tarehe 25 brother, ufuatilie vizuri. Najua mheshimiwa mbunge tutakuwa wote tutaambiana. Lakini ni ruhusu huyu mwamba pia anipigie.
Pia utakuwa umenisaidia.
Au sio? Jamani, ndugu yetu anasema ndani ya mwezi wa 6 hapa patakuwa pamekamilika. Sasa niombe sana engineer. Niombe sana engineer. Hebu lisimamie hili. Unajua mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani wenzangu hawa wanapoita mpaka waziri aje, na waziri anakuja kwa ajili ya mita 100 hizi, ujue hilo kitu limewafika, si ndio? Limewauma. Mnamsikia mzee wangu hapa. Kwanza mzee wa watu hapa akipita kwenda huko, si mnaona anapata shida. Umeona? Hebu parekebisheni mara moja ili mzee wangu huyu na wananchi wenzangu wote hawa waweze kupita. Kwa hiyo isimamie. Ni kweli hali ya hewa Mheshimiwa DC tunaijua. Mmefanya vizuri kuwaelekeza waende kwa wenzao watafute vifusi. Kazi hii ianze na ifanyike kwa haraka. Engineer, tunakufahamu wewe ni msimamizi mzuri. Lingine kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa mbunge, kuna barabara nyingi hapa ambazo zinaendelea kujengwa. Nimeona kwenye ripoti yenu kuna za DMDP 2 lots 4 zenye jumla ya shilingi bilioni 97. Bilioni 97, yani hapo tunazungumza bilioni 100 hivi. Kwa hiyo tumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kuona Kinondoni hii inaweza kumwagiwa fedha zote hizi kwa ajili ya miundombinu ya barabara. Tunapaswa sana sana kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kazi kubwa hii ambayo inafanyika.
Bwana, mimi nakushukuru sana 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 kwa niaba ya wananchi hawa, na waone mawaziri wa serikali ya awamu ya 6 wanavyotusikiliza. Ndugu zangu, tukienda bungeni tukiwa na shida, ukimwona waziri anakusikiliza, na ndio maana hata leo siku ya mapumziko Mheshimiwa Waziri umekuja. Sasa najua utakuwa umeona mkuu wa wilaya mwenyeji wetu yupo amezungumza. Sisi tunachohitaji barabara hii imalizwe. Na mimi nakushukuru, naamini Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na wewe, na sisi wananchi tuna imani kubwa na wewe, tunakuona kazi zako unavyozifanya. Asante.